Maandiko yanaonyesha kuna wawindaji na maandiko yanaonyesha kuna mitego. Yeye aketie pasiri, manake yeye aketie katika roho, manake ziko taarifa katika ulimwengu wa roho za namna ya kumwondoa mtu kwenye mawindo na mitego ya kichawi. Sasa nataka unisikilize kwa makini, ninamaanisha nini ninaposema kwa habari ya uwezo wa kubadilisha vitu. Jambo la kwanza, maisha ya mwilini ni maisha ya kiroho 100%. Na unatakiwa chochote unachofanya duniani kikusaidie kuingia kwenye ulimwengu wako wa roho, kusukuma vitu vya kwako vilivyoko katika ulimwengu wa roho. Maana yake nini? Unapoenda kusoma shule ya duniani, hiyo shule ikusaidie kuwa bora katika ulimwengu wa roho. Unapofanya biashara, hiyo biashara ikusaidie kuwa bora katika ulimwengu wa roho. Kwa nini? Kwa sababu maisha yako yote yanategemea ulimwengu wa roho wa kwako umekaaje. Kwa hiyo chochote unachokifanya, usiruhusu kufanya chochote kinachokutenga na ulimwengu wa roho. Fanya vitu vinavyokusukuma kuingia rohoni zaidi. Usifanye vitu vinavyokubabadua kutoka rohoni kuja mwilini. Nimekuja kugundua leo kwamba shetani anachofanya, anatuondoa rohoni tuje mwilini, kwa sababu anajua maisha yetu hayako mwilini, yako rohoni. Kwa ili aweze kutuangamiza, ili aweze kutumaliza, anatung'atua, anatubabadua, anatupa connection ambazo zinatukata kwenye ulimwengu wa roho ili tusiwe bora. Kama mtu ananielewa aseme amen. Kama mtu ananielewa aseme amen. Ulimwengu huu sio ulimwengu wa kutengeneza vitu, ni ulimwengu wa kupokea vitu. Vitu hivi vinavyopokelewa vinatoka wapi? Vinatoka kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana somo langu linasema uwezo wa kutoa vitu ama kuvisababisha vitu vitoke ulimwengu wa roho vilete mabadiliko katika ulimwengu wa damu na nyama. Ulimwengu huu unatii maelekezo ulimwengu wa roho. Ndio maana hakikisha unachofanya kama mwanadamu, chochote unachokifanya kinaongeza msuli wako wa ulimwengu wako wa roho. Haleluya. Haleluya. Kwa mfano, ulimwengu huu hauui. Nimekuja kugundua kinachoua ni ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ulimwengu huu unatii maelekezo. Ukiona mtu amekufa kwa ajali, hiyo ajali imetekelezwa tu kutoka ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hilo gari limemgonga mtu kwenye ulimwengu wa dunia, lakini tukio hilo limetokea kwanza katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Ukiona mtu ameolewa duniani, sio dunia imesababisha muujiza wa kuolewa, ni ulimwengu wa roho umesababisha muujiza wa kuolewa. Dunia ni kama sahani, dunia ni kama sufuria, dunia ni kama kiwanda cha kuresemble, cha kuunganisha. Ni sawa ukute kiwanda kiko China, watu wanachukua spare China, wanakuja kuungia hapa. Kuna watu wengi wanauza pikipiki, pikipiki itengenezwe Tanzania, wanachukua vifaa vya pikipiki China, wanakuja kuundia Tanzania. Sikiliza, ulimwengu wa roho. Kwa hivyo maisha yako mengi yanatoka ulimwengu wa roho, yanaundiwa hapa duniani tu. Na Mathayo mlango wa 2 mstari wa 13.
Mstari wa 13 Biblia inasema, na hao walipokwisha kwenda zao,
Biblia inasemaje? Na nisikilize vizuri sana. Na hao walipokwisha kwenda zao,
tazama malaika wa Bwana
tazama malaika wa Bwana.
alimtokea Yusufu katika ndoto.
Hebu sema alimtokea Yusufu. Sema kwa sauti, alimtokea Yusufu.
Alimtokea Yusufu
Malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto.
akasema,
Hebu sema akasema. Akasemaje?
ondoka, umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri,
Ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikwambie, kwa maana Herode
ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize.
anataka kumtafuta mtoto. Hebu sema amwangamize. Hebu sema amwangamize. Ulimwengu wa roho hapa ulikuwa umeshatengeneza maangamizi ya mtoto Yesu. Amen. Amen. Yaani ulimwengu wa roho taarifa zipo kwamba huyu Herode anamtafuta mtoto. Sasa nataka nikuulize, malaika wamejuaje?
Mbingu zimejuaje kwamba tayari kifo cha Yesu kimeshatangazwa? Na nataka nikwambie, haijalishi Yesu alikuwa nani, kama Yusufu asingetii sauti ya malaika pamoja na uyesu wake, Herode angemuua. Mimi sijui kama naeleweka hapa. Kwa hiyo saa nyingine haijalishi upako ulionao, saa nyingine haijalishi nafasi ulionayo mbele za Mungu, inajalisha namna unavyojua kutumia ulimwengu wa roho vizuri kusababisha matokeo kwenye ulimwengu wa mwili. Malaika anamwambia Yusufu kwenye ndoto, imeonekana kwamba Herode anataka kumuua mtoto. Kwa hiyo pamoja na kuwa huyu mtoto ni Mungu, usipomuondoa hapa Herode atamuua na uungu wake. Hii ndio sababu unaona watumishi wa Mungu wanakufa na utumishi wao na upako wao wanazikwa, kwa sababu shida sio utumishi, shida sio chochote ulichonacho, shida ni haujui namna ya kutumia ulimwengu wa roho kusababisha matokeo kwenye ulimwengu wa mwili. Hey, kama unanielewa sema amen. Huyu ni Yesu, huyu ni mwana wa Mungu, lakini taarifa zinasema Herode anataka kumwangamiza. Na dawa ya huyu Herode asimwangamize sio kutumia imani, ni kusikiliza maelekezo ya ulimwengu wa roho. Maelekezo ya ulimwengu wa roho hayasemi ingia kwenye maombi, yanasema mchukue mtoto na mama yake muende Misri. Si kama nina watu hapa wananielewa. Maelekezo yanasema wewe mchukue mtoto nenda Misri. Watu wengi wamekufa kwenye maombi. Unaona kuna kitu kinakuja, unatumia uzoefu wa dini yako, uzoefu wa baba yako ya kiroho wa kufunga siku 40, unaingia unafunga siku 40, unamaliza tu kufunga, unashangaa jaribu limekuwa zito zaidi. Wao malaika alimwambia mchukue huyu mtoto. Ni kweli huyu mtoto ni Yesu, ni kweli huyu mtoto ni Mungu, lakini Herode anataka kumuua. Hata kama huyu ni Mungu, usipompeleka Misri, Herode ataua huyu mtu. Haleluya. Sio kama unaanza kunielewa vizuri. Yaani huyu ni Mungu, lakini uungu wake wasipotii, kina Yusufu wasipotii maelekezo ya ulimwengu wa roho, huyu watamuua. Nimekuja kuelewa. Unaweza ukajiuliza, mbona huyu ni mtumishi wa Mungu na amekufa? Mbona hii ni nini na iendi sawa? Kwa sababu inategemea sana taarifa ulizonazo kutoka ulimwengu wa roho, umezifanyia kazi kwa usahihi wa namna gani. Anamwambia usirudi mpaka nitakapokueleza. Hebu sema mpaka nitakapokueleza. Hii inamaanisha nini? Unaweza kuwa umeokoka na ukapata majanga vibaya mno na Yesu wako na rabo kasatarama zako, na bado ukapata shida na ukajiuliza, Mungu ni nini kinaendelea kwenye maisha yangu? Kumbe ulimwengu wako wa roho unazalisha hivyo vitu. Ulimwengu wa roho ndio unauamuru ulimwengu wa mwili. Yaani ulimwengu wa roho ndio unazalisha maisha ya mwilini. Ndio maana nimesema chochote unachokifanya hakikisha kinakusaidia kuwa bora kwenye ulimwengu wa roho, sio kinakutenga na Mungu. Watu wengi wanafanya vitu vingi vinavyowatenga na Mungu, wanafanya kazi nyingi, hawana nafasi za kumwabudu Mungu. Kumbe hawajui hiyo kazi unayofanya inatakiwa iwe gia ya kukusababisha usogee karibu na Mungu, maana vitu unavyovitaka vinapatikana kwa Mungu. Mtu aliyenielewa aseme amen. Si kama unanielewa vizuri? Yaani unapata kazi ambayo inakuondoa mbele, inakuondoa kwa Mungu. Yaani haikupi nafasi tena ya kujijenga vizuri na Mungu. Wewe hujui. Unatakiwa unaposoma shule, hiyo shule, hiyo akili unayoipata ikusaidie kumjua Mungu zaidi. Kwa sababu kadri unavyojua ulimwengu wa roho zaidi, ndivyo unavyozidi kuwa bora. Nataka nikwambie kuna vitu vingi sana vinavyoweza kuondoa roho ya mwanadamu kutoka kwenye mwili wa mwanadamu. Wachawi wanajua, ndio maana kuna kitu kinaitwa misukule. Yaani msukule hajafa katika mwili, lakini roho yake imetoka katika mwili. Unapoona magonjwa, magonjwa yanapokea na kutimiza amri ya ulimwengu wa roho. Na ndio maana ukiing'amua hii siri, sio rahisi kufa kabla ya wakati wako, kwa sababu hakutakuwa na mlango wa kupitisha magonjwa kutoka ulimwengu wa roho kuja kutimizwa katika ulimwengu wa mwili, kwa sababu una neema ya kujua mambo kama haya, ya kutumia ulimwengu wako wa roho vizuri. Anazaliwa Yesu, malaika wanang'amua kwenye ulimwengu wa roho kuna taarifa za kifo.
Sasa hivi tunapoongea, mimi kama nabii nikitazama ulimwengu wa roho naweza kuona taarifa zilizoko. Kumbe uzuri wa ulimwengu wa roho unaweza ukapata taarifa za kesho, lakini duniani huwezi kupata taarifa za kesho. Yaani kwenye ulimwengu wa roho unaweza ukajua wewe utakuwa nani kesho, taarifa zipo. Lakini kwenye ulimwengu wa mwili huwezi kujua utakuwa nani kesho. Ndio maana ni muhimu sana kuwa karibu na Mungu ili uweze kujua utakuwa nani kesho. I don't know if you understand me. Sijui kama unaelewa vizuri. Sijui kama unaelewa vizuri. Ulimwengu wa roho taarifa zipo. Herode anataka kumuua mtoto. Kwenye ulimwengu wa damu na nyama wamehangaika na manemane na uvumba. Yaani wanatoa uvumba na manemane wakati Herode tayari ndani yake ana wazo. Ina maana malaika walisoma wazo la Herode wakalileta kwa Yusufu. Haleluya. Kuna uwezekano wa Mungu akupe neema ya kuyasoma mawazo yaliyoko kwenye ulimwengu wa roho juu ya maisha yako ili uweze kuyatendea kazi kabla hayajatokea. Kama unanielewa sema amen katika jina la Yesu. Sikiliza, ni Yesu. Huyu ni Yesu, ni mwana wa Mungu. Lakini baba Yusufu, usipomchukua Herode atamwangamiza na Yesu wake. Ndio maana isikusumbue sana unapoona watu wa Mungu wanapata shida. Unapoona watu wenye upako wanapata shida. Ni kwa mfano huu, huyu ni mwana wa Mungu, lakini kuna jamaa ameinuka anataka kumuua na uungu wake. Kwa hiyo dawa hapa sio kuomba. Na ndio maana sio kila kitu unatakiwa kuomba. Sasa dini zimekuharibu sana. Wewe unaona tu mambo hayaendi, umeenda kufunga, unamaliza tu kufunga, dude linaibuka lingine. Halo? Wewe unajiuliza ni kitu gani? Kumbe kuna namna ya kukamata ulimwengu wa roho uweze kuzaa yale unayoyataka. Malaika akamwambia Yusufu, mchukue mtoto katika ndoto uende naye mpaka Misri, kwa kuwa Herode anataka kumwangamiza. Mtu unayemtazama sahihi, aliyekuwa anaangamizwa ni Yesu mwana wa Mungu. Na malaika akamwambia, dawa hapa sio kuomba, dawa hapa ni kutii ninachosema. Watu wengi wanaangamia kwa kukosa jicho la tatu, kwa kukosa sikio la kinabii. Unaangamia hujui. Wewe unafikiri ni maombi, wewe unafikiri ni saa ya uvumba na manemane, kumbe ni saa ya Herode anataka kumwangamiza mtoto. Yeah. Akaziumba mbingu na nchi hapo mwanzo. Mungu akaziumba mbingu na nchi. Yeye alikuwa wapi akiwa anaziumba? Hilo ndo swali. Tunarudi pale pale. Ziko taarifa katika ulimwengu wa roho. Kumbe kuna mahali ambapo huwa hapaguswi na mashetani, hapaguswi na magonjwa, hapaguswi na mtu yeyote, hapaguswi na uchawi wa kwenu. Yeah! Ndio maana haijalishi unaumwa. Sisi tuna neema kwamba unaweza ukawa unaumwa leo ulimwengu wa mwili, kumbe unaweza uingie ulimwengu wa roho ukaanza kuchomoa hicho kilichokuja mwilini, ukabadilisha, ukaweka uzima, ukaendelea kudunda miaka mingi katika jina la Yesu, ukiwa katika afya, ukiwa katika uzima. Mtu anayeelewa sauti yangu aseme amen, amen.
Tasoma.
Zaburi,
Aketie mahali pasiri pake.
aketie mahali pasiri pake. Hebu sema mahali pasiri.
Mahali pasiri.
Sema tena mahali pasiri.
Mahali pasiri.
Sema tena mahali pasiri. Na maandiko yanasema hapo mwanzo aliziumba mbingu na nchi.
Mahali pasiri.
Swali langu lilikuwa aliziumba yeye akiwa wapi? Kwa sababu siku ya kwanza aliumba mbingu na nchi. Maandiko yanasema kwenye Zaburi, yeye aketie mahali pasiri. Ulimwengu wa roho ni mahali pasiri, na mwanadamu anatokea mahali pasiri katika ulimwengu wa roho. Na kama ni mahali pasiri, ni muhimu sana kubadilisha matokeo ya mwilini, kwa sababu matokeo halisi hayatokei mwilini, yanatokea mahali pasiri. Kama ni mahali pasiri, ni rahisi kupokea.
Pasiri.
Kumbe Mungu hakai kwenye mbingu na dunia. Yaani ameweka mbingu na akaweka dunia, alafu akaweka mahali pake pasiri. Hii inamaanisha nini? Hata sisi tuna mbingu na tuna dunia na kuna mahali petu pasiri. Na wanadamu wengi hawajajua uwezo wa kuingia mahali pao pasiri. Nasikiliza, chochote ambacho si siri ni cha kila mtu. Ninatamani nitengeneze kizazi ambacho kina uwezo wa kupokea vitu vya siri, uponyaji wa siri, maisha ya siri, baraka za siri, yani neema isiyo ya kawaida. Yeye aketie mahali pake pasiri, Yani ametengeneza mbingu. Kitabu cha Mwanzo 1 mlango wa kwanza, hapo mwanzo aliziumba mbingu na nchi, lakini Zaburi anasema yeye aketie mahali pake pasiri. Hapo mahali pasiri ndo wapi? Yeye aketie pasiri, manake yeye aketie katika roho, manake ziko taarifa katika ulimwengu wa roho za namna ya kumwondoa mtu kwenye mawindo na mitego ya kichawi. Haleluya! Kama ambavyo malaika alimjia Yusufu akamwambia, mchukue mtoto mwende Misri, maana ninaona katika eneo la siri. Eneo la siri linasema kwamba Herode anataka kumwangamiza. Laiti wanadamu wote wangekuwa na neema ya kugundua maeneo haya, ya kujua kile kimepandwa kwenye maisha yako, ni rahisi sana kuyaepuka haya yanayotokea kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu tayari unajua kwamba kuna kitu kinatendeka ambacho sio cha kawaida kwenye ulimwengu wangu wa roho. Wakina Yusufu walikuwa wanafurahi kumpokea Mwokozi, lakini Herode alikuwa anataka kumuua, na ulimwengu wa roho ukatema siri. Oh, hebu sema ukatema siri. Sema ulimwengu wangu wa roho. Sema ulimwengu.